Wa Yesu. Piga makofi kwa Yesu.
Neno lenye uzima.
Piga, piga, piga.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu wewe? Hebu inua mikono yako vizuri.
Yeah.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua.
1, 2, 3, 4.
Ita.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kile najua ni kwamba vijana ni wenye nguvu, si ndio? Za mwili na za roho. Kwa hivyo naongea na watu ambao wako sawa, hawajapungua mahali hata kidogo. Sema amen. Kwa hivyo natarajia nikisema amen, nipate amen iliyo ya nguvu na ya sawa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Tunaweza tukaketi. Napenda kumshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa umbali ambao amenileta chini ya dari hili katika madhabahu haya. Sema amen. Kwanza nishukuru mchungaji wa mahali hapa ama bodi ya youth kwa kunipatia nafasi kupatikana katika madhabahu haya. Sema amen. Si kwamba pengine nimefaa sana katika viwango vingine, lakini wameheshimu ndiposa wakanipatia nafasi kuwa katika sehemu hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa majina yangu ni mchungaji Esther kutoka maeneo ya Likoni, na Mungu ni mwema mahali pale. Sema amen. Huduma ni Light of the Souls Likoni. Tuko chini ya Bombolulu pale Bombolulu Church pale Ziwa la Ng'ombe. Hiyo ndiyo mada church yetu, na kupitia kijana pale yeye ndio ambaye tumemfahamu sana, amenifanya nimefika katika madhabahu haya na nina sababu ya kumwinua Bwana. Sema amen. Nimetembea tu na kampani ya watu wawili tu, watupungie tu mkono. Sijakuja peke yangu kutoka Likoni, na hao ndio nimetembea na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kukiwa na muda pale mbele tutajuana zaidi. Lakini kwa masaa yangu na muda wangu niliopewa, ni wakati wa kuenda kusikia kile Bwana ametupatia asubuhi ya leo tukaweze kusemezana. Amen. Tumekuja kusemezana ili tukaweze kumjua Mungu vizuri. Haleluya. Na mahali palipo na kusemezana, tunaamini ya kwamba tutaweza kuimarika katika kiwango hadi chengine kwa ajili ya kukamilisha huu mwili wa Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika meseji yangu niliyoipata kuhusu ujumbe jinsi ya kujitayarisha kuingia katika ndoa, bati yangu ilikuwa inasema ya kwamba jinsi ya kujiandaa, ndiyo moja, jinsi ya kujiandaa kuingia katika ndoa, na nitawezaje kuepukana ama nitawezaje kujitunza na hii LGBTQ. Kwa hivyo nataka tu niongee neno moja, nataka tu nianzie ya kwamba jinsi ya kujiandaa ili niweze kuingia katika ndoa. Na ninapoangalia darasa langu leo hapa, wangapi wanafunzi? Wengi. Amen. Kwa hivyo wewe ambaye ni mwanafunzi, ni uliweke akiba kwa sababu wakati wako bado. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pia aliyeandaa semina hii alijua ya kwamba hata wanafunzi siku hizi huingia katika ndoa za mapema pasipo wakati wao, pasipo muda wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unapolibeba kwa umakini utajua kwamba ni muda gani mzuri unanipasa mimi kijana nikaweze kujiandaa ili niingie katika maisha ya ndoa. Ni wakati upi mwafaka ambao unapendeza mbele za Mungu na mbele za wanadamu ili nikaweze kusimama kama mke wa mtu ama mume wa mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kujiandaa kuingia katika ndoa ama kuingia kwa ndoa, nataka niongelee mambo matatu ili ama yanayofanya kijana aweze kumakinika nayo ili aweze kuingia katika ndoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kijana awe amekomaa kiroho, jambo la kwanza. Naongea mambo matatu. Kuingia katika ndoa ama kujiandaa, kujitayarisha. First, awe amekomaa spiritually. Najua naongea na watu waliookoka, siongei.
Yesu. Haleluya. Kwa hivyo kijana anapokomaa katika maisha ya kiroho, hapo ndipo ataweza kujitayarisha na mambo ya ndoa. Lakini usiniambie umeokoka jana, ndio tumekuombea toba jana mama. Umeingia hapo umepata kuna warembo wazuri, watu waliojitunza, watu walio sawa, unasema sasa nasikia ni kama mwili wangu unachemka. Hapana, bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango vya kiroho lazima ufike, ujue kujitoa, ujue kusimama, ujue kutembea katika mapenzi ya Mungu. Itakuwa rahisi katika ndoa yako utakapoingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la pili nataka niyasome yote: kukomaa kimwili na kukomaa kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa kimwili na pia nikomae kiakili. Ninapokomaa kiroho, pia mwili iwe imekomaa. Akili, unajua unaweza ona mtu mkubwa lakini kumbe akili bado haijakomaa, ana mambo ya kitoto bado, hajajua kujipanga vizuri. Ni kijana kweli, wamuona ni mtu mkubwa, wamuona ako sawa, lakini anapofikia viwango hivyo anafanya mambo ambayo hayafanani na yeye, maana akili yake haijakomaa. Nisomee Wakolosai 3 mstari wa 16 na 17. Itakuwa mbio kwa sababu ya wakati wangu. Na mimi napenda yes, karibu.
Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16. Nasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanafanywa na kijana aliyekomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mambo yote yatendeke kwa wema, yatendeke kwa utukufu wa Mungu. Tunayajua ya kwamba kuoa ni agano. Amen. Kuolewa ni lazima, hata niseme katika njia hiyo. Maana ya Kristo ama Mungu mwenyewe alithibitisha hilo akiwa katika Adamu. Akamwambia Adamu, si vema huyu mtu awe peke yake, naye akamwandalia mtu wa kufanana naye. Kwa hivyo neno ndoa imetiwa muhuri na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ni agano. Ndoa ni agano ambalo Mungu alilifanya na mwanadamu na akalifanya na mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu. Ili niweze kuingia katika hilo agano, lazima kwanza niwe nimemjua Mungu. Amen. Na yote niyatende kwa wema, hata kama ni agano, nikiwa nimekomaa nitaenda katika taratibu zinazopendeza mbele za Mungu. Sijasema ya kwamba ndoa ni agano, ama tunapojiandaa tunajiandaa na watu ambao hawajaokoka, ama tunapenda penda huko mtaani tunajipatia mojawapo, maana hiyo ndiyo kujiandaa. Hapana. Jambo la kwanza ninapojiandaa nijua kwamba hiki ninachokiendea ni kitu ambacho kinapendeza mbele za Mungu. Kwa hivyo nisiende kinyume na mapenzi ya Mungu, niende sawasawa na vile Bwana alivyotuagiza. Na muona Adamu akiambiwa na Mungu, sitasoma yote unaweza, lakini mti usile. Amen. Bado alikuwa hajaingizwa katika ndoa. Amen. Lakini akawa anaambiwa jipange. Na hapo alipoandaliwa mtu yule alipokuja, kwa sababu alikuwa hajajua haya maelezo vizuri, akaingia katika upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kijana, ukiwa mahali hapa, nataka kwanza ukomae, jua Mungu. Wewe unatafuta ndoa, hata kuomba haujajua. Wewe unatafuta ndoa, hata kuimba haujajua. Wewe unatafuta ndoa, hata hujajua kufunga ni nini. Wewe unatafuta ndoa, hata hujui ibada ni nini. Wewe Ameanza kukomaa. Mchungaji anaitilia, si wazazi. Amen. Kwa sababu amekuona vile unavyokuja kispiritually, ameona vile unavyotembea kiutendakazi na kiroho, inampatia picha ya kwamba huyu mwanangu si mtoto katika ulimwengu wa roho. Anajua kulitunza kanisa, anajua kumtunza Mungu, hata anapopata ndoa atajua kuitunza ndoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ambao wanaingia katika ndoa na bado hawajajua Mungu vizuri, bado hawajakomaa, zaunganishwa leo, kesho zakatika. Tushaziona, tushazishuhudia, zafungwa leo, kesho, kwa sababu kijana bado alikuwa hajapikwa akapikika. Bwana Yesu asifiwe. Bado alikuwa hajajua kutumika, hajajua kutumwa, hajajua kukwazwa katika madhabahu. Alikuwa akibebwa tu kama yai, maana ndio amekuja, ni mgeni mgeni, siku mbili tatu ndio amejipatia ndoa. Kitakaposimama ama yatakapoinuka majaribu, anakosa kuwa na msingi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kukomaa kiroho. Nisomee kitabu cha Warumi, Romans 12 mlango wa kwanza mpaka 12.
Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes.
Mstari wa tatu, kwa maana kwa neema niliyowapea, nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Mstari wa 4, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Mstari wa 5, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Mstari wa 6, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Mstari wa 7, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Mstari wa 8, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mwenye kusimamia kwa bidii. Mwenye kurehemu kwa furaha. Mstari wa 9, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Pendo.
Mstari wa 10, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Mstari wa 11, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. 12, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu.
Katika Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kijana aliyekomaa anapojiandaa katika ndoa ili kuingia ama kujitayarisha, tayari ashajua kujitoa. Anasema itoweni, anajua kujitoa, anajua kutumika. Nimependa hiyo mstari wa 9, na kila jambo na kila pendo lisifanyike kwa unafiki. Hebu niangalieni vizuri vijana, pendo lisifanyike. Hebu muulize jirani yako, ni mangapi ya unafiki nafanya? Umefika mature? Are you mature?
Simniangalie. Wewe bado unasoma class 6, grade 6 siku hizi. Wewe uko 8, form 1. Lakini tayari ushajipanga kuingia katika ndoa, ushaanza vichumba chumba vya unafiki huko nje. Watu wa kumwambia bebe, watu wa kumwambia Ann, unanibariki. Nikikuona tu moyo wangu unaisha. Haleluya. Waliookoka hawana mambo hayo. Waliokomaa kiroho hawana kuishiwa. Wataishiwaje na Mungu yuko ndani? Wewe ukijisikia mtu anakuambia najua mimi Joseph hata nimeisha na wewe. Jua huyo hakuna Mungu. Maana aliye na Mungu haishiwi. Kila wakati anafanya upya nia zao, kila wakati anatiwa moyo, kila wakati anasongeshwa mbele, kwa sababu amekuwa matured katika ulimwengu wa roho. Hata ijapochelewa hiyo ndoa, hata ijapokawia hiyo ndoa, hatakuwa na nguvu ya kuisubiria, maana anajua kumsubiri Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wana vijana wengine wakati mwingine, oh mchungaji, unajua sasa mimi nimemaliza kusoma au niko college nimemaliza, ndoa nimeiombea, ni mwaka wa 3 sasa, naona ni kama niliharibiwa, naona ni kama sitaolewa. Namwambia dada, hujakomaa. Waliokomaa hawaishiwi. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika dhiki wanakuwa na subira, hata ikichelewa. Inaweza kuwa wako hapo umeiombea na imechelewa, ingoje yako yaja, usifanyie haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Pengine ulichumbiwa ukaachwa. Hey, jina la Bwana lipewe sifa. Pia mimi nilikuwa mmoja wao niliyechumbiwa nikaachwa mataani siku moja. Si nikusaidie? Amen. Kijana kaniambia, sasa mimi naona nimepata msomi zaidi, aliye na kazi zaidi. Sasa wewe naona dada. Nikamwambia unajua ndugu, tulipatania wapi? Si ni pale kwa madhabahu tukaomba. Twende tuachanie hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ingekuwa wewe ungehama kanisa. Si ndio? Ungeweka grudge na huyo mtu. Maana haujakomaa, unabeba mwanadamu, atakupeleka wapi? Mwanadamu aliye na mwili atakutenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Simama, ogopa Mungu, heshimu Mungu, na unaposubiri yaja. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingoja, unapojitolea katika hiyo. Mwanzo 28 nikupatie mtu aliyekomaa. Mwanzo 28 mstari wa 10. Waandika mpaka 22, lakini kwa sababu ya time yangu hatutasoma yote, utasoma wewe. Yes. Mwanzo 28:10.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba Kwenda Harani.
kwenda Harani. 11. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha.
Akakaa hapo usiku kucha.
Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake. Akalala usingizi pale pale.
Akalala usingizi pale Yakobo.
12. Akaota ndoto.
Akaota ndoto.
Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Na tazama,
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Na kushuka, yes.
13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana, Mungu wa Ibrahimu, baba yako, na Mungu wa Isaka.
Akasema, mimi ni Bwana, Mungu wa Ibrahimu, baba yako,
Nchi hii uilalayo
Na baada ya kuchukua baraka akaianza safari, akaenda katika nchi nyingine. Lengo ni kupata mke ili akatwalie mke. Baba yake alikuwa amemwambia asiowe katika hiyo nchi ya Kanaani, binti za Kanaani asiowe kwao. Na kwa sababu alikuwa amekomaa katika viwango vya roho, na muona anaianza safari ya kuendelea pale, safari ya kutafuta, safari ya kutembea, akafika mahali usiku akalala mahali pale, na alipolala akaiota ndoto, ngazi imewekwa, malaika wanapanda wakishuka. Naye alipoamka akasema, hakika mahali hapa pana Mungu.
Amen.
Si kwamba alikuwa amemjua Mungu. Angetambuaje pale mahali kuwa pana Mungu kama asingekuwa ana Mungu ndani yake? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angejuaje kwamba mahali hapa si mahali pa kawaida? Ni kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa amemjua Mungu, na katika viwango vya kiroho vilikuwa sawa.
Amen.
Naye akaliweka jiwe mahali pale, akaisimamisha madhabahu mahali pale, akasiweka nadhiri, akasema, Bwana, utakaponitangulia kutafuta hivi kuoa, hata nikija nikipata, unibariki katika hii
Nitakutolea.
takutolea kwa kile chochote umenipa.
Amen.
Yuthi wangu, unashangaa kijana anatafuta kuoa, hata taita hajaijua bado. Hajajua jinsi ya kumpatia Mungu iliyo, hajajua jinsi ya madhabahu ni nini. Nitaingia huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia mama, kijana wangu tulia, soma.
Ndio.
Wanaoingia katika ndoa ni wale ambao kwanza katika viwango vya ndani wamekomaa, wanamjua Bwana wao. Mtu wa ndani, you are inner man, you are inner man, ako strong, ako sawa, anajua kuserve God, anajua ya Mungu ni gani, anaitambua madhabahu, anatambua mchungaji.
Ndio. Amen.
Sasa wewe yako ni ipi ambayo ukiona mchungaji wamkimbia? Hiyo yako ni gani sasa? Iko matiwa ni kweli? Hiyo kujiandaa kwako mama ni ya sawa kweli? Na mbona ukiniona mimi mchungaji wanitoroka? Maana ile ya sawa dada, hata nikipata na Joseph nimekaa hapa tunapiga maneno, hatutashtuka.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maana kuna vitu vimekomaa wapi?
Ndani.
Warumi imesema kwamba yafanyike kwa wema. Kitambo walikuwa watu wakitaka kuolewa na kuoa, mpaka mchungaji atakuja ataambiwa, dada pastor, nimekuja dada fulani katika kanisa lako nimeona. Lakini siku hizi hayo mambo hakuna. Yamepitwa. Watu wako www.com. Vitu ni kwa mtandao. Vitu ni kwa simu. Amen.
Amen.
Hauna hata simu, ni ya mama yako anachukua. Sasa hiyo ni ndoa gani? Amen.
Amen.
So ungoje basi usome upate kazi upate yako simu. Ye simu yenyewe una watumia mama, ukipiga ufute. Hujui kama kuna zingine zijasevika. Nikawa na kesi ya mtoto wa shule siku moja. Akawa anapigia mtu wake, boyfriend wake, akibia. Hakujua vile anavyofuta hizi simu kubwa zina. Jioni moja akaja akaambiwa na ndugu yake mkubwa, nataka uniambie huyu mtu unaongea naye ni nani? Amen.
Amen.
Hata picha wametumiana kwa simu ya nani? Ya mama. Jamani, ni laana ama ni nini hiyo? Vijana. Amen.
Amen.
Wacha niongee about mwili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Tuwe tumekomaa kimwili. Nimeongea about roho ama kukomaa kiroho, kiungu. Nitakuwa nimemjua Kristo. Jambo la kwanza nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, na baada ya kuokoka nitatembea kwa sheria zake, nitafuata amri zake.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kufuata zile amri zinanipeleka mahali pasawa. Kukomaa kimwili. Kijana napojiandaa katika ndoa awe amekomaa kimwili. Kuanzia miaka katika serikali yetu ya Kenya tunapata ID kuanzia 18 years na kuendelea. 18 years mtu amemaliza form 4, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale kuanzia miaka 18 nishaipata ile ID na kuendelea, ninaweza panga about. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna uwezo wa kuendeleza masomo, endelea. Haijaandikwa ikawekwa muhuri kwamba miaka 18 sasa hayo ndio miaka ya wewe kuolewa. Never. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba maliza form 4 uitafute college ama uende university ufanye hata kazi miaka kadhaa then uendelee. Na pengine haujajaliwa, maana sio wote, havitoshani vidole, si ndio? Amen.
Amen.
Kuna ule atafika university, kuna ule hatafika. Nimemaliza form 4, nimemjua Mungu, nimetafuta kazi ya nyumba, ni mama, ni kijana wa kike, ametafuta kazi ya nyumba, amefanya miezi mingapi ama miaka mingapi, ni kijana amepiga vibarua, maana mwili umekomaa. Nikiongea mtu wa miaka 18 ni kijana ambaye anajua kushika shepe. Amen.
Amen.
Siongea mtu wa 14. Wa 14 bado nampikia sima, hata mimi niko naye wangu. Bado nampikia sima wapi? Sasa huyo nikimpa ndoa nampeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kijana wa 18, 20 anajua kukoroga ile zege bwana. Amen.
Amen.
Msichana aliye na miaka 18 kwa 20 anajua kupika sima. Anajua chapati inatengenezwa. Unaona usema najiandaa katika ndoa. Naongea habari ya mwili. Huu mwili unalishwa si vya rohoni. Umenipata?
Amen.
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 Jambo la kwanza kuna hilo tendo. Jambo la pili kuna chakula. Chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa nini? Sasa wewe utapata kupika kwenyewe hujui mwanangu. Mama ndo anakupikia. Unapojiandaa kuingia huko kuna mavya, kuna mavya. Utawapikia aje? Kuna mawifi, kuna mashemeji, pengine ni boma la watu 20. Wewe umeolewa miaka 5, miaka 16. Utamanage? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiongea kuhusu mwili, lazima niwe nimekomaa kimwili. Nimezijua kazi. Mwili wangu wenyewe uko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema uko sawa ni kwamba hisia zinapatikana, maana hisia si damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hisia zinapatikana kuanzia miaka 14, 15, hiyo kubalehe, wacha haraka bado wakati wako. Lakini ikifika miaka 20, 25, hata zikiwa hizo hisia, nitajua jinsi ya kujizuia, maana nimekomaa kimwili. Amen.
Amen.
Sitaenda nikitapika tapika kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaenda nikimwaga mwaga, yani kupenda kwangu kila mahali, maana mwili umekomaa. Kuna mambo ambayo lazima yafanyike. Nisomee katika kitabu cha kukomaa katika mwili. Hiyo hiyo Mwanzo 29 mstari wa kwanza. 29:1 to 10.
Mwanzo mlango 29 mstari wa kwanza inasema, kisha Yakobo akashika njia yake, akafika nchi ya wana wa mashariki. Mstari wa pili. Naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho. Kwa sababu katika kisima kile hunyeshwa makundi, na palikuwa na jiwe kubwa
Na palikuwa na jiwe kubwa limefunika hiyo kisima
juu ya kichwa cha kisima. Mstari wa tatu. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakifingirisha hilo jiwe katika kichwa cha kisima, wakanyosha kondoo na kulirudisha jiwe juu ya kichwa cha kisima mahali pake. Mstari wa 4. Yakobo akawauliza,
Yakobo akawauliza, huyu ni kijana ambaye amekomaa kimwili lakini. Yakobo akawauliza, ndugu zangu,
ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema,
nyinyi ni watu wa wapi?
tu wana wa Harani sisi.
Tu wana wa Harani sisi.
Mstari wa 5. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori?
Akawauliza, je,
Wakasema, tunamjua. Mstari wa 6. Akawauliza,
Hatuwezi.
Hata yakusanyike makundi yote.
Mpaka watu wote waje.
Watu wakafingirisha jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tuwanyweshapo kondoo. Mstari wa 9. Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Mstari wa 10. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli
Ikawa Yakobo alipomwona Raheli
binti Labani, ndugu wa mamaye, na kondoo za Labani, ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kulifingirisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima.
Amen.
Akaonyesha kondoo za Labani, ndugu wa mamaye.
Amen. Yakobo peke yake akalivingirisha lile jiwe lililokuwa katika kinywa cha kisima, akazinywesha zile kondoo maji. Sina maji alikuwa amekomaa huyu. Yajua kusukuma mawe, yajua kuchota maji na kupeleka wapi? Wale watu ambao walikuwa wametangulia mwanzoni walikuwa hawawezi peana kondoo zao maji mpaka wengine waje, wachungaji washikane kwa pamoja, walisukume lile jiwe ndio wapate nafasi ya kuchota yale maji kupatia mifugo wao. Lakini jamaa mwanaume aliye tayari kuingia katika ndoa, aliyekomaa, anajua kazi, anajua nini? Hakuwa ametegemea wazazi, hakuwa ametegemea huyo mjomba. Akalisingirisha lile jiwe na akachota maji akapatia ile mifugo. Na baada ya hapo ujumbe ukatumwa nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Kwa hilo tendo peke yake akapata kibali kwa Labani.
Amen.
Najua huyo kijana amekomaa, mwambieni aje. Alipofika kwa Labani akamwambia sasa utakuwa ukichunga nini? Mifugo. Maana amempata Raheli alipomuona pale kisimani na ile bidii aliyokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Alipofika kwa wazazi, alipopewa ile kazi, aliweza kuifanya. Maana alikuwa amekomaa kimwili. Mtoto wa leo, kijana wa leo, bado haujakomaa kimwili. Ndoa waitafutia nini? Tulia kwanza ufikishe miaka 20 na ufikishe hata hiyo 18 basi. Itafungwaje hiyo ndoa isiyokuwa na ID? Hata leo hii kusema waolewa maana umemaliza 80 ni mpaka ungoje upate ID 18 years. Ndio uingie kwa nini? Naongea uongo jamani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usiziamshe hisia. Mwili unapokomaa, sijaongelea juu ya kuziamsha hisia. Naongea kwamba ninapokomaa kimwili ninajua kujilinda na kujicontrol. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Yakobo alikuwa amekomaa, na alipofika mahali pale alijua kujilinda. Ni kweli alikuwa amependa, alikuwa anataka mke, lakini hakuenda na temper, alienda na taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo waliokomaa katika mwili kuna kazi zitafanyika. Jambo la kwanza, utajua kuchunga jamii yenu, utajua kulichunga kanisa la Mungu. Amen.
Amen.
Utaanza kuchaguliwa kwa kiongozi, wewe ni youth leader, wewe sijui ni nani chairman, wewe sijui ni kiongozi wa wapi. Jua kwamba kuna kitu kimeanza kuonekana kimekomaa. Huyu anaweza fanya vitu hata katika nyumba yako.
Ndio.
Hivi wewe ushaichukua mtoto anyonyaye umwambie sasa wewe utakuwa youth chairman? Ananyonya. Ataongea nini? Atatuambia nini? Mtoto anayetambaa atapita ashikeshike vitu, atakwaza na wengine. Atoke kwa matope aje anishike, atakwaza wengine. Maana bado hajakomaa kimwili na kiakili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini aliyekomaa kimwili na kiakili anajua jinsi ya kujiheshimu na jinsi ya kuheshimu wengine na hata kutunza wengine na hata kutetea wengine.
Amen.
Hata ukiwa pale shuleni unajua jinsi ya kusimama kama kijana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna makundi huko. Maana wengine hutoka nyumbani wakiwa wazuri, Nisome 6 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 2. Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumiwa ulimwengu, 6:2. Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Mstari wa 3. Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Mstari wa 4. Basi ikiwa mkiwa na mahali palipohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa.
Amen. Mwaweka waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika Ni kwamba hawajakomaa.
Kanisa.
Unajua hii inabeba hata kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapokuwa a leader lazima niwe nimekomaa kiakili na kimwili. Maana pasipo hivyo nitawezaje kuamua? Nitakuwa nimewekwa mwamuzi ambaye si kitu. Sijui kuenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayejua kuenda na mapenzi ya Mungu, kimwili amekomaa na kiakili amekomaa.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikikimbilia wakati wangu niongee habari ya akili, alafu nipeane mambo 9 ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo 9 ya msingi, lakini kabla niongee kuhusu akili, Timotheo, First Timothy mstari wa mlango wa 5 mstari wa 6 na wa 8. Taandika Mathayo 3, no, Mithali 3:3. Nataka niongelee mambo mawili, nipeane mambo 6, point 9 za kijana kujiandaa. First Timothy 5:6-8. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yes.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Mstari wa 7. Mambo hayo pia uyaagize ili wasiwe na lawama. Mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
yaani wale wa nyumbani mwake
wale wa nyumbani mwake
hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mstari wa 9.
Wa 8.
Tosha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule asiyewatunza wa nyumbani amekomaa kiakili na kimwili.
mwake
Hata pengine nimeamka asubuhi mimi mama na mtoto wangu amemaliza form 4, amemaliza college, ako pale nyumbani. Ghafla nimeraukia Makadara saa 11. Akiamka asubuhi anajua mama hayuko. Atafagia nyumba, ataiosha, ataosha vyombo, atapikia wenzake chai. Bwana Yesu asifiwe. Maana kimwili amekomaa na pia kiakili anajua mama hayuko wapi? Nyumbani. Lakini yule kijana ambaye hajakomaa kiakili, mama wewe umeenda Mtongwe, umezunguka na huduma, jioni ukirudi hata jiko halijawashwa. Sasa tukaa tutakula nini? Tutakula nini? Ni yeye na simu, simu na yeye, TV, kila kipindi. Sasa hivi na shule zafungwa miezi mingapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wakati wa wewe kijana kuonekana pale nyumbani kiakili na kimwili. Je, umekomaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia mimi ni mzazi, wakati mwingine hufanya vitu nikatoka tu bila kuacha lolote. Nione je hawa watoto watanitafuta au watafanyaje? Pengine nimechelewa kanisani, nimechelewa huduma. Kijana wangu mkubwa ako form 2, anatafuta simu hata kama ni ya jirani atanipigia, mama, sasa imefika saa 1, tufanyeje? Amen.
Amen.
Akili zinaanza kuingia mazingira. Anajua giza limeingia na kuna wenzake wadogo wako wapi?
Pale.
Lakini wewe ambaye hujakomaa kiakili na wewe ambaye hujakomaa kimwili, hiyo saa 1 mama haikupati nyumbani. Wewe Uko na container, uenda kwa mama ntilie. Ukanunua chakula yako na ya bwanako, ulete wapi? Lakini itakuwa iko sawa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi lawama yote inapelekewa kwa nani? Wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Komaa kiakili. Aliyekomaa kiakili na kimwili anajua kutunza wa kwao. Hata aje maombi hapa Friday, apate mchungaji amechelewa kuja, na kwa sababu amekomaa kiakili atasimama kwa madhabahu awaambie, jamani, hebu tuanze kuworship, muanze worship pale, mnaingia katika maombi. Mchungaji akija anapata ibada iwapi?
Inaendelea.
Sasa unajua hata mchungaji hayuko, hata mchungaji hayuko. Ni kama hayuko ibada ziendelee. Si unajua mchungaji ni mwanadamu. Anaweza sema hata nikimbie town mara moja nirudi, kumbe jambo ikampata wapi? Na pengine hata credit hana kupigia kwambia basi dada fulani endelea. Na umejua hayuko, si umtafute. Inua simu, mchungaji mbona hauko? Yule aliyekomaa atafikiria mchungaji hayuko, wacha nimkole, nijue kunaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapojua kuyasimamia hayo, ndoa haitakushinda kuisimamia. Amen. Maana itafika saa 1, ai, bibi wangu hajaingia, hata ni tu nimtest. Kwani leo vipi? Umechelewa, kuna shida? Amen. Maana akili kwamba masaa yake ni saa fulani na sijamuona. Nitamtafuta. Atajipanga. Amechelewa, mimi niko hapa, aje asije. Ni kijana ambaye hajakomaa. Wamama tuko hapa eh? Na kama mama uko hivyo, jua kama huyu ni mama ambaye akili yake bado kuna mahali haijashika mita vizuri. Ile iliyoshika mita vizuri anajua kuwatunza. My key point is anajua kuwatunza wa kwake. Hauwezi tunza wa Bwana na wale wengine, waanzie hapo kwako, waanzie madhabahuni, waanzie pale kwenu, waanzie kwa wale majirani, waanzie kwa wale marafiki, na baada ya hapo watoka. Bwana Yesu asifiwe. Waliokomaa kiakili. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo Mithali 3 mstari wa 3. Some tu hiyo peke yake. Alafu
Mithali mlango wa 3 mstari wa 3 anasema, rehema na kweli farakane nawe,
Rehema na kweli zisifarakane.
zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Nilikuwa nataka hiyo moja tu. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Aliye na akili anajua hili ni zuri na hili ni baya. Anajua hii ni dhambi, hili ni kosa, hii iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo rehema na kweli zisifarakane nawe. Wewe kijana uliyekomaa kiroho, unayemjua Mungu, uliyekomaa kimwili, umekomaa kiakili, neno langu la mwisho nasema rehema na kweli zisifarakane nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufaulu katika ujana, katika maisha yako ya utoto, wewe kijana uliye mahali hapa, wacha rehema na kweli. Lakini tumekuwa waongo vijana siku hizi. Tumekuwa waongo, waongo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maneno 9 ya kujiandaa. Nataka tu nikupatie kwa haraka. Pengine sitasoma verse yoyote. Number 1, tafuta mtu aliye sahihi napojiandaa. Si umekomaa kimwili na kiakili na kiroho. Nataka nikwambie sasa, tafuta mtu aliye sahihi. Mithali 18:22. Number 2, hakikisha ni Mkristo. Hakikisha ni Mkristo. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Na mimi naandika. Number 3, Pendekeza mume au mke wa kuoa au kuolewa. Weka vigezo. Weka vigezo. Pendekeza mtu wa kukuoa ama kuoa ama kuolewa. Na baada ya kupendekeza, weka vigezo. Weka mambo fulani utake kuangalie, si upende tu. Kama nataka nioe dada, ana Mungu, ana huduma gani? Nataka mtu ambaye ana huduma hii, ako hivi, ako A, B, C, D. Pendekeza mtu kukuoa au kuolewa ama kuoa, uweke vigezo kama kijana. Number 4. Awe amekubali na kukubaliana na kufanya mambo ya msingi ambayo mtayafanya pamoja katika maisha ya baadaye. Baada ya kupendekeza mke au mume, umeweka vigezo, na katika vile vigezo hakikisha ya kwamba namba 4 amekubali kuolewa na kuenda sawasawa na vile vigezo ambavyo mmeviweka pamoja. Baada ya ndoa, baada ya kuingia, muweze kuyafanya pamoja. Kama ni wokovu, najua kwamba huyu kijana hata tukishaoana bado atakuwa wokovu ako nao. Kuna kisa kimoja, watu wawili wakaoana. Kumbe yule kijana alikuwa ameingia kwa Ukristo tu, na kwa sababu dada alikuwa hajaweka vigezo kwake, baada ya kuoana, alipoingia kwa nyumba, Bwana akamwambia yule bibi, sasa mimi nilikuwa nakuja kanisani kwa sababu yako, na vile nimekupata wokovu na mimi, leta ile bia pale na unitilie mpaka asubuhi. Unajua kama utakuwa umeweka vigezo na amekubaliana, utamwambia Bwana, unakumbuka nilikuuliza nikakwambia nataka aliokoka na ambaye tutadumu katika wokovu pamoja. Sasa wewe makubaliano yetu haya mbona umekengeuka? Lakini kama utakuwa haujaweka makubaliano, utafanya aje? Si utamtilia mpaka asubuhi. Na wewe asubuhi uende kanisa utalia mpaka ulie na uyarambe na ukauke. Kwa sababu gani? Umeingia kwa ndoa bila makubaliano na kuweka mikataba ya maisha ya baadaye. Umefika ngapi? 5. Hiyo ni 4. Uchumba namba 5. Uchumba first Wathesalonike 5:21, utaandika hiyo ni uchumba. Baada ya makubaliano tunaingia katika uchumba. Lakini mara nyingi utapata tayari kwa umechotana, hao ndio tumeingia katika uchumba. Haina steps yoyote. Haujatafuta mtu ambaye ni sahihi, haujajua ni mtu ambaye ukweli wokovu wako nao, hamjafanya makubaliano yoyote. Amen. Haujapendekeza. Kwa hivyo uchumba unaingia baada ya haya mambo manne. Jambo la sita, baada ya uchumba kuingia ni kuendeleza uchumba. Inafika mahali wazazi wanajua kuendeleza uchumba. Mnapoendeleza uchumba hapana siri. Jambo la sita, uchumba unaendelea, na uchumba unapoendelea kunakuwa na ile uwazi. Kila mtu anamsoma mwenzake vizuri, hakuna siri. Mimi kazi yangu ni ya kukoroga, mimi kazi yangu ni ya nyumba. Tuko pamoja? Mimi nilisoma mpaka class 8, mimi nilifika university. Kunakuwa na ule uwazi kati ya wale wachumba. Shashuhudia ndoa moja imekatika kwa madhabahu, haikufungwa hiyo siku. Kijana alipoambiwa, msichana alipoulizwa kwamba je, utakubaliana kuishi na huyu siku zote? Akasema hapana. Huyu alininyima payslip yake, hajanipatia, hajaniambia ukweli anafanya kazi gani, mshahara wake ni gani, hajanionyesha hata siku moja. Ndoa ikakatika pale. Na akasema haitafungwa. Kijana akafenti, akapelekwa huko na ikawa imeisha hivyo. Ni kwa sababu gani? Hawajakuwa wazi. Vijana wa leo, umeamua kuoa.
Umetafuta mtu aliye sahihi, umempeleka kwa wazazi, ni nini unaficha? Kitu utaficha ni mwili wako tu bado wakati wake. Wacha kukubali hiyo barua isomwe kabla ya wakati wako. Hiyo peke yake utaiweka siri mpaka mwisho. Amen. Lakini mambo mengine yote kijana, kuwa wazi. Mimi ni mhudumu, mimi napenda kuimba, mimi huwa ni muombezi. Sasa wewe pengine ni muombezi na hujaambia huyo kijana kwamba wewe ni muombezi. Wajakesha kuomba, yeye ameoa bibi, wewe wajakesha kuomba toka asubuhi baba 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 baba. Ra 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 ra. Oh, kumbuka mchungaji, waombea watu wote Kenya nzima mpaka asubuhi. Ndugu wa watu wamejikunja. Haleluya. Lakini napokuwa wazi namwambia baba, unajua wewe umeoa mtumishi. Ni mtu ambaye anapenda maombi. Nakumbuka wangu nilimwambia baba, hauna bahati. Mimi napenda kuomba na nimuombee tokea mtoto wangu. Kwa hivyo kuna time inafika nitajitenga na wewe nimtafute nani? Akasema I'm ready. Kwa hivyo nikichukua masaa mawili usiku nikimwambia leo niko na prayer usiku wote, niko na maombi ya marathon, hana maswali nami. Kila mtu ana karama yake. Amen. Yeye apige usingizi wake huko, aone maono yake, na mimi nije sitting room, nije nimtafute Mungu. Nimwambie Mungu, tazama, umenichagua na lengo, fanya kazi yako. Ni kwa sababu nimekuwa open. Sijajibanabana kwake. Lakini vijana wangu wa leo, si mniangalie. Sasa utamwambia ukweli wote kweli? Kama vijana wenyewe sawa, mdomo haufunguki. Ni waja kuingia kwa ndoa kesho, watamani kutoka, na ndio ingia madhabahuni, si rahisi kutoka. Utakimbilia wapi? Haleluya. Hata wewe mwanangu uliye shuleni, nisikie hili kesho. Be open. Mwambie na ukimwi mimi. Usimezee tembe chooni. Kama yuko tayari kuoa ataoa. Wacha kujificha ficha. Kasimamia harusi moja, kumbe kijana msichana ana ukimwi. Na hakuwa wazi. Nimefika pale kwa harusi, ametoroka. Anaingiza kijana watu magonjwa ya pressure bure. Wacha kuingiza kijana wenyewe magonjwa ya pressure. Kuwa wazi ya kuelewe. Mimi saa ingine na kifafa na kinapokuja kinaniangusha motoni majini. Kuwa wazi. Si pengine wewe saa ingine kuna kitu inakupanda kwa kichwa, anashangaa kwani leo Rachel ako kuna shida gani? Kumbe ni mashtimu zimefanya nini? Na pengine ni kuzaliwa kwako, utafanyaje? Hauwezi. Be open. Bwana Yesu asifiwe. Mstari, niko namba 7. Wazazi wafahamishwe na marafiki. Amen. Namba 9, tengeneza maisha yako. Kijana, hii nataka iende kwa wanaume. Tuko hapa? Ehe. Tengeneza maisha yako. Wataka kuoa, huna hata kazi. Sijasema kwamba kazi ndio kiegezo, lakini wewe unajua kutafuta hata shilingi wewe mwenyewe ya kujilisha. Amen. Hata kuja kuniambia mchungaji, angalia mimi nimependa mtu, na kuuliza wewe mwenyewe una kwako, una nyumba yako hapa Mombasa. Watu kwako nyumbani wapika wala ama wala kwa marafiki na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni kijana ambaye unaweza ukajitengeneza maisha yako, unaweza ukajisimamia. Hata basi, hata kama hujajenga bara hapa mjini Mombasa, hauishi magrupu. Unajua kuna mtu anaoa. Nilikuwa na counsel kijana mwingine juzi tu ameoa tu likizo. Sasa yeye amepanga harusi, lakini hapo anaishi na vijana watano. Hata nilikuwa namwambia baba, harusi bado miezi miwili. Hapo kwenye vijana watano, bibi atakuja kaa wapi? Wajua sasa watu watachangiana kulipa rent. Na sasa hao vijana kuondoka, na kama mnachangiana, utakuwa ni wewe peke yako sasa. Utaweza lipa hiyo rent? Na huyo mwanamke ale na anywe na aende saluni na apate za kumtumikia Mungu. Kwa maana unajua sasa Mungu anajua. Ni kweli Mungu anajua. Lakini zaidi ya yote, panga maisha. Na usipoyapanga maisha yatakupanga.
Nasema oh, hakuna Mungu. Jamani, Mungu yuko na anaweza. Mungu yuko na anaweza, na tunamwaminia, anatoa mtu mahali na kumpeleka mahali. Lakini si ujipange hata kwa Mungu. So muombe Bwana, umwambie Mungu, tazama sasa nachukua imani ya kuhatarisha kama ya wale watu wenye ukoma. Mimi nimeamua kuoa, naenda kupangisha hiyo nyumba, sina kazi ya kukoroga, naamini kazi ya kukoroga itanipatia kulipa nyumba. Na akiwa na hiyo imani na kule kujitoa na kule kujipanga, Mungu anaingia kati. Haleluya! Lakini unasema Mungu anaweza, na wewe watu watano kwa nyumba moja. Huyo Mungu atakuwa anaweza wapi? Amen. Haleluya. Tuko pamoja? Jina la Bwana lipewe sifa. Tengeneza. Second Nyakati 27 mstari wa 6. Nataka tu niongee neno moja hili la mwisho. Mstari wa 9. Endelea kumcha na kuweka mahusiano yako na Mungu yawe mazuri na kutenda mema, kuongeza imani. Nitarejelea kusoma. Endelea kuomba na kuweka mahusiano yako na Mungu yawe mazuri na kutenda mema, kuongeza imani. Yohana 1:1. Naomba nisomewe hiyo verse. Endelea kuomba. Ni kijana ambaye anajitayarisha bado. Yale yote nimeongea na nikasema ya kwamba endelea kuomba, fanya mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ongezeka imani, ikazidi kuwa thabiti, ikazidi kuwa imara. Tenda mema mbele za Mungu. Yohana 1:1 mpaka 3, mstari ni 3.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuweko neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuweko kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
nothing happens. Kijana, endelea kuomba, endelea kufanya uhusiano wako na Mungu, maana hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko Mungu, na pasipo yeye haviwezi kufanyika. Na katika neno vitu vyote, yale magumu na yale kwamba hayawezekani, yale mazito, iwe ni masomo, iwe ni fizi, iwe ni uchumba, iwe unatafuta kazi, iwe unatafuta ndoa, nataka niseme ya kwamba tengeneza uhusiano wako na Mungu, endelea kumuomba Bwana, endelea kuimarisha imani yako, na katika hayo vyote vitatendeka. Utayapata majibu, utayapata majibu katika maombi yako. Hapo mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuweko Mungu, na vyote vilifanyika katika yeye. Sasa kama Mungu unaye, umekomaa kiroho, umekomaa kiakili, umekomaa kimwili, haleluya, na umedumu katika kuomba na umetengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri, mbona usipewe wa kufanana naye? Utapewa. Haleluya, haleluya. Huyo anayekwambia unachelewa asikutishe. Amen. Huyo anayekwambia acha masomo ni kuoe asikubabaishe. Oh, afadhali. Unajua kuna usemi mmoja inayodanganya vijana. Wewe unajua huu ndio wakati sasa wa wewe kuolewa. Kuna majira yakipita hautapata. Nani amesema? Kama umeamua kusoma, soma. Amen. Na yule wako Mungu aliyemwandaa, maana yeye ndiyo neno na alikuweko na bado yuko na yote yanatendeka katika yeye, atakuja, utampata. Jipange vizuri, tafuta Mungu, omba Mungu, na huyo Mungu wa vyote Kupatia. Bwana wa amani atubariki sote. Pigia Yesu makofi mazuri ninapomwalika kiongozi wetu, na Bwana watende mema. Amen. Karibu. Pengine huenda nikawa sitarudi katika madhabahu. Nikifika Likoni niwaambiaje watu wa Mungu? Na nyinyi mnakaribishwa nyote, na Bwana amani atubariki sana.
Natamani sana niwe kama Bwana, mtu mwema sana aliyejikana, niwe mpole, niache ya kale, nitazame mbele daima milele, niwe mtiifu tena mwaminifu, mtakatifu asiyejisifu, mnyenyekevu na mvumilivu, mtu mtulivu asiye na wivu. Bwana ulikuja duniani hapa kuleta ukombozi kwa kile kilichopotea. Ulianza na mimi niliye mdhaifu, ukaniinua kutoka matopeni. Wewe ulikuja kuleta suluhu ya makosa yote mwanadamu aliyokosea. Ulikuja kutibu kosa la mwanaume alilolifanya bustani ya Edeni. Mwanaume akikosea dunia yote inayumba. Mwanaume akikosea watu hujuta. Kila jambo lililonalo linayumba duniani limetokana na makosa ya mwanaume. Leo natamani niweze kuwa kama wewe Bwana, niweze kushinda yote magumu. Ayayayaya. Hebu tuende. Natamani sana niwe kama Bwana, mtu mwema sana aliyejikana, niwe mtiifu tena mwaminifu, mtakatifu asiyejisifu. Hivi si siku hizi wateule wa siku hizi wanajisifu, mimi ni mteule, nafunga siku ngapi? Bwana alijifanya mtiifu tena asiyejisifu, mnyenyekevu na mvumilivu, mtu mtulivu na asiye na wivu. Wateule wa siku hizi wana wivu. Sasa jitahidi wewe. Pigia Yesu makofi. Nakushukuru Baba uketie katika mbingu, uliyeinuliwa mno, wewe uliyeacha utukufu wako ukajifanya kana kwamba huna utukufu. Wewe uliye wa pekee, wewe uliye wa ajabu, unastahili sifa, unastahili heshima. Tunakuinua, tunakutukuza. Tazama wanao wamesikia ujumbe wako kutoka kwako ya kuwa umuhimu wa umoja na nguvu yake iko katika kutoka kukushiriki wewe katika kila jambo. Wacha Baba wakawe na umoja kama jinsi wewe ulivyokuwa na umoja ulipokuwa hapa duniani. Wacha Baba ukawazidishie roho ya uvumilivu na ustahimilivu. Na ni kwako Yesu Kristo ninaomba na hata kusadiki. Amina. Pigia Yesu makofi.